J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapo kwenye uchambuzi. Na leo kama kawaida, kama ilivyoada, niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE tukizungumzia mambo kadhaa wa kadhaa katika soka letu hapa nyumbani, vile ambavyo vinavyoendelea. Endelea kufuatilia mahojiano yetu, lakini pointi ya msingi, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunapokuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok, tunapatikana kwa jina hilo hilo J&R Mtita TV. Endelea kuwa nasi, sisi tukiwa hapa na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Hivi sasa tunaenda kuzungumzia swala zima la kukosekana kwa Jonathan Sowah katika mchezo wa dabi ya Ngao ya Jamii. Je, inaweza kuleta athari yoyote kwa Simba Sports Club? Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kufahamu vizuri zaidi kutoka kwa mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Ramadhan MBWADUKE, habari bwana?
Naam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima Babu Ali, hofu kwako.
Mimi niko vizuri kabisa, nashukuru Mungu bwana.
Basi yote kheri. Yeah.
Mzee wa data bwana, nimekutafuta tuzungumzie swala zima la dabi ya Ngao ya Jamii.
Yeah.
Simba Sports Club wanaenda kumkosa Jonathan Sowah kutokana na kadi nyekundu ambayo ameipata katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB kule visiwani Zanzibar. Mchezo wa mwisho kabisa nakumbuka ulikuwa fainali wakicheza dhidi ya Young Africans. Jonathan Sowah alikula umeme kule. Kumbe ilivyo kikanuni anaenda kukosekana pia kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii na mchezo utakaofuata. Yuko ndani ya Simba Sports Club, amehama na kadi yake. Wanaenda kumkosa. Inaweza kuleta athari yote kwa Simba.
Ni dhahiri athari itakuwepo kwa sababu mwalimu anatamani Fadlu Davids na mwalimu yoyote kuwa na wachezaji wake wote wakiwa fiti na kisheria kikanuni anaweza akawatumia. Wakiwa wote kwenye pool yake inakuwa rahisi kutekeleza mipango kazi yake, kwa sababu mwalimu anaweza akaacha mchezaji kutompanga kwenye kikosi, iwe kwa sababu za kiufundi, sababu za kimbinu, lakini kukiwa na sababu za majeraha kwa mfano au za kikanuni kama hivi, kwa vyovyote vile athari zipo, na hasa ukizingatia Jonathan Sowah, kwa nini amesajiliwa Simba? Amesajiliwa Simba kuelekea msimu ujao 2025-26 kwa sababu ya kwenda kuimarisha eneo la ushambuliaji la Simba. Walikuwa wazuri, lakini kuwa na Jonathan Sowah, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, maana yake wawe wazuri zaidi katika kuwaadhibu wapinzani, katika kutumia fursa nyingi wanazojitengenezea. Jonathan Sowah tunafahamu alikuwa Singida Black Stars ambako alisajiliwa kwenye mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-25, akacheza mechi 14 tu. Lakini kwenye mechi hizo 14 dakika 1124 akapiga mashuti 32, 16 on target, ambayo shooting accuracy ya 50%, kwa maana ulengaji mashuti kwa usahihi, ulengaji shabaha. Lakini akafunga mabao 13. Sasa 13 katika mechi 14, maana yake kuna kitu tunaita GPM, goals per match ni 0.93. Babu Ali na watazamaji wako, kukumbushia tu kwa nini nasema Jonathan Sowah ni muhimu na kukosekana kwake kuna athari. Ni kwamba kipimo cha mshambuliaji bora vipo vingi vipimo, lakini kimojawapo tunaita GPM, goals per match, kwamba mchezaji kwa mechi anafungaje. Ukichukua mabao, idadi ya mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi, ukipata jawabu 0.5 tunaita mshambuliaji bora. Ukipata 0.75 kwenda juu tunaita mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia bila kujali ni michuano ipi. Sasa Jonathan Sowah kufunga mabao 13 katika mechi 14 ndipo ambapo nakwambia GPM. Yaani chukua mabao 13 gawanya kwa 14 utapata 0.93 ambayo ni juu ya kipimo cha chini cha kumtambulisha mchezaji kama mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Ile minimum thresholds nimekwambia ni 0.75. Ndio maana Simba wameshawishika kumpa nafasi katika timu yao, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, ili atekeleze vyema wajibu huu wa kuweka mpira wavuni pindi akipata nafasi ya kucheza kwa kocha Fadlu Davids. Hapa nimejaribu kugusia juu ya kwamba athari zipo katika mipango ya kocha Fadlu Davids. Lakini kwa upande mwingine, kwa nini Simba ni timu kubwa? Ni timu kubwa kwa sababu mipango yake mara nyingi huwa inatimizwa kwa kuhakikisha mara zote. Sifa mojawapo klabu kubwa ni kuwa na wachezaji wengi zaidi ya mmoja katika kila nafasi wenye ubora wa juu, ili mmoja anapokosekana basi akiwepo mwingine anatekeleza mipango ya mwalimu. Sasa Simba kwenye eneo hilo analocheza Jonathan Sowah kama mshambuliaji kinara kwenye mfumo wao, mara nyingi wa kocha Fadlu Davids, baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, Viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Hata katika pre-season yao kwenye maandalizi ya msimu yanayoendelea kule nchini Misri amekuwa akifanya hivi, ingawa mfumo huu unyumbulika kulingana na mahitaji ya mchezo. Sasa kwenye mshambuliaji kinara si Jonathan Sowah, mwingine yupo ni alikuwa Leonel Ateba Mbida, naye hayupo, lakini yupo Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ni watatu walikuwa. Kukosekana kwa Jonathan Sowah, kukosekana kwa Ateba ambaye katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita yeye alikuwa katika orodha ya wachezaji walioshika nafasi ya tatu kwa kufunga mabao mengi. Akimaliza ligi amefunga mabao 13, lakini pia akitoa assist 4, akichangia mabao 17 katika Simba ambayo ilimaliza ligi na mabao 69. Mchango wa mabao ya Ateba ukiwa ni around 25%, naye hayupo. Umenitajia hapa Jonathan Sowah na kuongezea na mwingine kwenye nafasi hiyo hayupo, ni Leonel Ateba Mbida ambaye ameenda kujiunga katika klabu ya Al Shota kwenye ligi kuu ya Iraki. Nimejiongezea swali, lakini bado kuna Mukwala. Mukwala akiwa fit, ambayo hilo ndio jambo la msingi ambalo Wekundu wa Msimbazi mashabiki wao wanapaswa kuendelea kuliomba, ni kwamba Mukwala aendelee kuwa fit, kwa sababu kwenye mfumo huu wa kocha Fadlu Davids maana Mukwala yupo pale mbele, ingawa pia wanao wachezaji wengine wanaoweza kutumikia nafasi hiyo vyema, lakini Mukwala katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara kama alivyo Ateba alimaliza kama mfungaji bora namba 3 kwa mabao. Tukumbuke mfungaji bora alikuwa Jean Shaua wa Wekundu wa Msimbazi Simba mabao 16. Wa pili alikuwa Clement Mzize Walid wa Yanga mabao 14. Watatu walikuwa mchezaji zaidi ya mmoja. Kulikuwa na Ateba mabao 13, Mukwala mabao 13, Dube mabao 13. Sasa Mukwala yupo. Kwa matarajio ni kuona sasa ni nafasi ya Mukwala. Mwenyewe anajiita Sheikh Saddam. Kama unakumbuka vizuri wakati akipiga picha wakiwa kule nchini Misri. Katika baadhi ya matukio alionekana akiwa amevaa higal, anajitambulisha yeye na Joshua Budo Mutale wanajiita Mashekh kiutani. Yupo. Ni jukumu lake sasa Mukwala abebe hii dhima, abebe majukumu ambayo pengine angepewa Sowah, majukumu ambayo pengine Leonel Ateba Mbida angepewa au mchezaji mwingine yoyote ambaye kocha Fadlu Davids anaweza kuamua kutumia, kwa sababu katika mfumo wa sasa sio lazima sana kwamba kwenye kucheza lazima kuwe na mchezaji halisi yule nambari 9, kwa maana mshambuliaji kinara. Anaweza akatumia mfumo mwingine wa kuwa na mshambuliaji bandia akapata mabao vile vile, lakini kwa sababu yeye yupo, kwa nini Fadlu Davids ahangaike hivyo wakati Mukwala yupo? Mukwala aendeleze kile alichokionyesha katika msimu uliopita. Ninaposema msimu uliopita namaanisha ule uliomalizika Juni 25, msimu wa 2024-2025, kwa sababu ni katika msimu ambao Mukwala alionyesha ubora wa hali ya juu kwenye upachikaji mabao. Mukwala alicheza mechi nyingi, mechi 28. Lakini Mukwala katika washambuliaji yeye ni miongoni mwa ambao walicheza kwa muda mchache uwanjani. Yaani mechi nyingi, kakosa mechi mbili. Lakini dakika alizocheza ni dakika 1185. Kumbuka ligi nzima Simba kama zilivyo klabu nyingine katika Ligi Kuu Tanzania Bara zicheza dakika 2700. Sababu mechi 30, mechi moja dakika 90, 90 mara 30. Yeye kwenye dakika 1185 akapiga mashuti 37, kati ya hayo 21 alilenga shabaha, akafunga mabao 13, akatoa assist 3, akachangia mabao 16 kati ya 69 waliofunga Simba, sawa na mchango wa mabao ya moja kwa moja kwa maana kufunga na assist wa asilimia 23, around asilimia 23. Lakini pia alicheza faulo takribani 5 katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi pindi timu inapokuwa haina mpira. Steven Desse Mukwala, mchezaji wa zamani wa Asante Kotoko ya Ghana, maana alitoka huko kabla ya kutoa Simba, mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, ni nyota kutoka Uganda. Sifa yake mojawapo ni kwenda kucheza kwa kukimbia nyuma ya mabeki wa timu pinzani katika nafasi ambayo huwa anaitekeleza kwa namna ya kuwakimbia, kuwatoroka, kujipa nafasi na kutoa fursa kwa wenzake kutoa pasi kwake. Mukwala huwa ni unpredictable, hatabiriki wakati mwingine, kwa sababu si na mchezaji ambaye anasimama sehemu moja. Utamwona anakwenda kushoto, anakwenda kulia, ndio maana ametoa assist 5. Maelewano yake mazuri na kina Joshua Budo Mutale, Jean Ahoua ambaye bado yupo, Elie Mpanzu Kibisawala, lakini na nguvu ya ziada iliyoongezwa na benchi la ufundi la Simba kwa kuongeza wachezaji kama Mohamed Bajaber, kuongeza wachezaji kama Neo Maema, lakini eneo la kati kuongeza kama kina Alassane Maodo Kante. Ni dhahiri kwamba Simba matarajio watakuwa wakiendeleza falsafa yao ya kucheza mpira katika muda mwingi wa mchezo kwenye nusu ya pili ya uwanja, wakitafuta hizo nafasi kwamba walazimishe timu pinzani ikabe na wachezaji wengi, Halafu wao wanakuwa na uvumilivu na mpira kwa kuuzungusha, wanafanya ball cycling kushoto, kulia, kati, nyuma, mbele, ili Mukwala apate nafasi ya kukimbia nyuma ya mabeki. Umetaja dabi, manake nyuma ya kina Ibra Bacca, yani nyuma yao kwenye mstari wao wa kiulinzi, kwa kina Dickson Job, kwa kina Asink, kwa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Azizi Andambwile, ili kwenda kumsalimu Djigui Diarra. Naamini swali lako la msingi lilikuwa kuna athari? Ndio, zipo, wala tusipepese, kwa sababu kwenye mipango ya Mwalimu Fadlu Davids angefurahi sana kuwa na wachezaji wake wote, lakini athari hizo zina suluhisho? Ndio, kwa sababu yupo Steven Desse Mukwala anaweza akaofa huduma nzuri tu, kwa sababu ikumbukwe amekuwa na mchango mkubwa tangu apate nafasi ya kuichezea Simba na hasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara kama nilivyotoka kuelezea.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.